Aendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa faraghaka qabla shughlika, na faragha yako ipatie faida kabla haujatingwa na mambo yakakushughulisha. Lakini pia vile vile wa hayataka qabla mautika, na uhai wako upatie faida kabla haujafikwa na umauti. Ndugu zangu, kuna watu waliotangulia wapo ambao wanatamani nao wapate uhai japo sekunde kadhaa, ili angalau waje wafanye sajida moja tu, lakini hilo haliwezekani, manake wakati wao umekwisha pita, wakati wao umekwisha malizika. Ndipo wenye hekima wakasema, idha habbat riyahuka faghtanimha, unapovuma upepo wako basi upatie faida. Wala taghfal anil ihsani, usighafilike ukaacha kufanya ihsani, ukaacha kufanya wema. Fa innal asifati laha sukun, pamoja na ukali wa kimbunga huwa kinavuma, lakini ufikia mahala ule upepo unatulia. Wa anta la tadri sukun mata yakun, na wewe hujui, mimi sijui upepo wetu lini utatulia. Manake kama unasiha hatujui si haitaondoka lini. Kama tuko hai namna hii hatujui uhai wetu utamalizika lini. Kwa hiyo fursa tunazozipata katika maisha yetu, fursa yoyote tusilazie damu, tufanye mambo ambayo yatatunufaisha sisi baada ya kufa kwetu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha salla ahadukum falyusalli salata muwaddi, akipata fursa mmoja wenu akadiriki kipindi kimoja, basi asali kama swala ya kuaga. Salatu man la yadhunnu annahu yarji'u ilaiha abada, swala ya mtu ambaye anaamini kwamba hatoirejea tena kwa mara nyingine. Kuna watu wamejiwekea utaratibu wa kufanya ibada pengine Ijumaa mpaka Ijumaa. Tunawauliza, wana ahadi gani na Allah mtukufu kwamba ukiswali Ijumaa hii na Ijumaa ijayo itakuta uko hai, ama ukiswali Ramadhani kama walivyoswali watu, Ramadhani ijayo itakuta uko hai? Hizi ni fursa za kipekee, tuzipatie faida, tusije tukajuta katika siku ambayo majuto tena hayatoweza kuwa na faida yoyote.